Katika kaunti ya Lamu wanaendelea kukiuka kanuni za idara ya afya za kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona, huku wengi wao wakikosa kuvaa maski wanapotoka nje ya nyumba zao. Rahma Rashid anaarifu.
Uvaaji wa barakoa miongoni mwa wakazi kaunti ya Lamu ni jambo linaloonekana kuwa kero. Wengi wao wanaonekana kuendelea na maisha yao ya kawaida pasipo kufata kanuni za idara ya afya nchini. Ni suala ambalo limewahadhabisha viongozi wengi.
Watu wetu wameanza hawafuati zile sheria ambazo zinatakikana. Watu wetu wanatembea ovyo bila maski. Watu wetu hawafanyi tahadhari zozote. Pia hospitali, leo nimetembelea hospitali, nimeona kuna shida hospitali.
Kamishna wa kaunti ya Lamu Irungu Macharia amebaini kuwa wakazi wa Lamu huvaa barakoa pindi wanapoona maafisa wa polisi.
Watu wameacha kuzingatia kanuni za afya, na sio watu peke yao, wale watu ya kawaida. Tunaona pia hata viongozi wetu ambao tuko nao wanapeana mfano mbaya, kwa sababu hata wao wenyewe wakati mwingi hawavai barakoa hata wakiwa hadharani. Na katika hiki kisiwa chetu cha Amu ambapo visa vingi kabisa vya korona vimepatikana, watu kabisa wameacha kuvaa barakoa, watu bado wanakongamana, watu wanatembea na kuchukua safari ambazo hazina umuhimu katika mitaa na barabara. Utakuta kati ya watu 10 pengine ni mmoja peke yake atakuwa amevaa barakoa. Wanavaa wakiona polisi, wanavaa wakiona wengine ambao wanajua wanaweza kuwakemea ama kuwapigia kelele kwa kukosa kuvaa. Wengine wanazivaa mfukoni, mwingine anaivaa kwa kindevu.
Kaunti ya Lamu kufikia sasa ina visa 29 vya walioripotiwa kuwa na virusi vya korona kati ya sampuli 400 za wakazi waliopimwa virusi hivyo. Aidha, gavana wa kaunti ya Lamu Fahim Yasin Twaha amehimiza wahudumu wa hoteli kuendelea kujitokeza kupimwa virusi hivyo.
Wajua watu hupimwa ikiwa kuna dharura ya kupimwa, na hao waliopimwa ni watu ambao wanafanya kazi kwa hoteli. Sheria ilisema lazima wapimwe ndio wafanye hoteli ifunguliwe. Huwezi kuweka mtu kwa hoteli anaserve chakula na hajapimwa. Ndio hizo kesi zikapata kujulikana. Lakini kama ingekuwa sasa tunapima kila kitu, kuna watu kuna minyoo hapa na minyoo pia inaua watu, hatupimi watu minyoo. Kuna watu wako na ugonjwa mwingine. Ujumbe umesikia watu, wacha kwangu, wamesikia kwa waziri wa afya, wamesikia kwa president mwenyewe, lakini mpaka waone mtu amekufa jirani hapa ama ndugu yake mtu ndo ataamini. Mpaka sasa wanaona ni story tu.
Mtazamaji, nipo mbele ya majengo ya afisi ya kamishna wa kaunti ya Lamu, lakini kama unavyoona taswira, watu wengi hawajavaa barakoa huku wakiendelea kuishi maisha yao ya kawaida. Nikiripotia runinga Citizen kutoka kisiwa cha Amu, jina langu ni Rahma Rashid.